Karibu mtazamaji wa Sati Media. Hivi sasa tupo katika majadiliano, lakini majadiliano tunakuletea mada mbalimbali. Leo hii tumebahatika kuwa na Helen Abdi Hassan. Yeye ni shujaa, ni mwanamke shujaa, niko naye humu ndani na ushujaa wake utaupata kwenye hiki tunachokizungumza. Kwanza nimkaribishe, karibu sana.
Asante sana.
Hii na sauti yako au kidogo safari imekuwa ndefu kidogo, iongeze kidogo sauti. Na mtazamaji, huyo ni Helen Abdi Hassan.
Sawa.
Kidogo tu nidokeze, yeye ni shujaa. Kwa nini tunamuita shujaa? Yeye alipata kansa ya titi, na tunavyojua wengi tunakuwa tunakata tamaa katika hali kama hiyo, lakini yeye hakukata tamaa, na ndio maana tunamuita shujaa, na kwa hakika amepona. Kwa hiyo tunataka tujue safari yake ilikuwaje, alipokeaje, na mpaka sasa hivi niko naye hapa studio. Kwa moja kwa moja, Helen mamangu, kwanza hongera sana, umependeza mwenyewe.
Naam. Asante sana. Mm.
Tunasema watu wakikata nywele wadada wengi tunachukiza, lakini mwenzetu umependeza.
Mm.
Yes, karibu sana na tunakukaribisha kwenye mazungumzo haya. Kwanza tuambie ilikuwaje ile siku unaambiwa tu au ulijuaje kwanza kwamba nina kansa ya titi?
Kwanza mwanzoni sikugundua kama ninayo.
Okay.
Niliona mabadiliko kwenye titi, lilijaa, lilikuwa limevimba.
Okay.
Nikaenda Ocean Road kwa ajili ya uchunguzi. Nikafika Ocean Road wakani transfer Muhimbili, ndio nikaanza vipimo.
Okay.
Kwa hiyo wakafanya vipimo kama mara 4, ndio wakaja wakagundua kama ni kansa.
Okay. Na hiyo moja kwa moja wewe ulijitoa kufika zahanati, maana sisi tuna tabia moja. Ukiona kivimbe unajua Aisha itakuwa kipele, na tunashauriana kule mtaani. Ukuanzia zahanati kwamba ulienda alafu baadaye ndio ukaona hapana, hii sio kawaida.
Hapana, sijai kwenda zahanati.
Aha, we ni moja kwa moja.
Moja kwa moja nilienda Ocean Road kwa sababu ni story unasikia kwa watu 1 2 3 wanaelezea, ukiona tofauti kwenye ziwa wahi hospitali, lakini asilimia kubwa wengi wenye hizo shida unakuta ni hiyo kansa. Kwa hiyo nikaona moja kwa moja niende kule kwa ajili ya uchunguzi.
Aha. Na ulivyopatiwa majibu sasa, kwanza ulikuwa peke yako ama ilikuwaje wakati unapatiwa majibu?
Siku nimepatiwa majibu kwa daktari nilikuwa peke yangu, lakini nilikuwa na wifi yangu.
Aha, lakini nje alikuwepo. Aha. Baada ya majibu hali yako ilikuwaje? Ulipokeaje? Yani tunataka ile simulizi.
Kwanza nilimshukuru Mungu baada ya kujua nini kinanisumbua, kwa sababu ukishajua tatizo tayari umeshapata nusu ya uponyaji.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilivyoambiwa nikatoka, wifi yangu akaniuliza vipi, nikamwambia madaktari wamesema 1 2 3, lakini naamini si Mungu aliyesema.
Okay. Okay. Na baada ya hapo sasa, je, ulipangiwa kwamba tarehe ya kurudi ufanyiwe au walikueleza nini kidogo tu cha kufanya kabla hata prosesi zingine hazijaendelea?
Baada ya hapo madaktari walirudisha kwa madaktari wa saratani,
Okay.
nikaanza matibabu moja kwa moja.
Na wanasema, nilizungumza na daktari mmoja yeye, lakini alikuwa anazungumzia wa Moi, alikuwa anazungumzia ni hali anayokuwa nayo mtu hataki kukatwa kiungo chake. Na akazungumzia kama wale wa ajali, ukikuta mguu umeharibika au mkono, basi wakikata, lakini na kukubali yule anayekatwa huwa ni ngumu. Kwako ilikuwaje?
Mimi niliona ni sawa kwa sababu kama ndio kupona kwenyewe, kwa nini nisifanye hivyo?
Yaani ulikubaliana na hali yote?
Nilikubaliana na hali, kwa sababu nilivyoenda kwanza hospitali nilikubali majibu mawili, aidha ndio au nilikuwa nimeshajiandaa kisaikolojia na nimshukuru Mungu kwa sababu ya imani.
Ipo au? Aha. Kwa hiyo ukakubali kwamba hili likiwa hivi ni sawa, ni Mungu, na ikiwa hivi ni Mungu.
Ndiyo.
Na ilivyofika katika yale matibabu, kwa sababu tunajua matibabu yake na hasa ile kemo ikianza, kama watu maneno yanakuwa mengi, inapunguza umri, si itakuwa, si itafanyaje. Ikawaje pale Baada ya kufanyiwa kuondolewa ni sehemu ya ziwa liliondolewa lote, si ndio?
Ni baada ya kumaliza kemo.
Aha, baada ya kumaliza kemo.
Ndio.
Aha. Na baada ya pale sasa matibabu yake na hali yako ilikuwaje?
Changamoto kubwa ilikuwa kwenye kemo.
Okay.
Kwenye kemo ndio palikuwa na changamoto hizo. Yaani kwa hali ya kawaida unaweza ukakata tamaa kama huna imani.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu. Nilikuwa na imani na watu walionizunguka walikuwa pia wananitia moyo sana.
Okay.
Nina baba wa kiroho na mama wa kiroho wamenitia moyo sana mpaka nikaweza kusimama.
Na pale katika matibabu ya kemo tunataka kupata tu kujua tu unapoanza, je, kuna vitu unakatazwa usile au na hasa kwenye chakula au unapungukiwa kitu gani hasa ambacho unasema hichi unakata tamaa?
Ndio. Kemo ukishapata ile dozi ya kemo, kwanza hamu ya chakula haipo.
Okay.
Muda wote unaweza ukawa unasikia kichefuchefu, kila mtu na jinsi yake ambavyo ina.
Ina
Kwa hiyo unatakiwa uforce. Mara nyingi huwezi kula, lakini ukipata madaktari wazuri wanakuelezea vizuri kwamba hutakula, hamu ya kula haipo, lakini jitahidi hata ule mara 10 kwa siku wewe kula, kwa sababu ya dawa zile ni kali.
Okay. Kidogo kidogo. Na hiyo inachukua tiba ya mwanzo kabisa imechukua muda gani ambako ndo ulikuwa unahangaika katika hiyo hali?
Kwa sababu mimi kemo nienda mizunguko 6, kila baada ya wiki 3 unapata dozi.
Aha, unaenda. Kwa hiyo na hiyo ilienda mizunguko 6, ina maana kila baada inaweza ikachukua hata miezi 6, sio?
Mimi nilianza mwezi wa 3 nikaja nikamaliza mwezi wa 6.
Wa 6. Okay, kama miezi 3 hivi. Kwa hiyo hali. Na baada ya hapo ikawaje sasa?
Baada ya kumaliza ndo wakanirudisha tena kwa madaktari wa surgery, ndo nikaondolewa sasa ziwa.
Okay. Aha, na baada ya kuondolewa pana matibabu mengine pale ambayo nayo yalisumbua, yani mpaka ukahitaji msaada tena wa wanasaikolojia au familia inayokuzunguka?
Baada ya hapo wanakupeleka yani baada ya kuondolewa ile, ukishakaa sawa wanakurudisha tena kwa madaktari wa saratani.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo mimi walivyonirudisha tena kwa madaktari wa saratani pale Muhimbili, wakanitransfer Ocean Road kwa ajili ya mionzi.
Okay. Kwa hiyo na hiyo mionzi umeipata hiyo tiba kwa muda gani?
Ile nilipata, nilianza mwezi wa 12 mwishoni, nikamaliza Januari mwishoni.
Okay. Aha, almost kama miezi 2 hivi na siku kadhaa. Aha. Baada ya pale sasa nani alikuja tena kwa muda huo, nani tena alikuja akasema jamani mama umepona?
Namshukuru Mungu kwa sababu nilivyoenda kwenye vipimo, kwa sababu ukishamaliza lazima uchukuliwe vipimo.
Tena.
Hata unapofanyiwa ile operation, wakishamaliza pale lazima pia wachukue vipimo ili waone ugonjwa umesambaa ama la.
Au la.
Kwa hiyo mimi majibu ya operation pia niliambiwa hakuna kitu.
Okay.
Ndio.
Aise, hongera sana. Na baadaye ulivyorudi ulirudi tena kwa muda gani?
Naam, wanakupa ukishamaliza tiba ya mionzi, na maana wewe umeshamaliza matibabu. Kwa hiyo kama kuna shida inaendelea ndio wanakuwa wanaendelea kukupa dozi ile ya kemo ya vidonge.
Okay.
Lakini mimi sikuwa nayo. Kuna vidonge tu vya kawaida tu ambavyo na meza.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo wanakupa kliniki ya miezi 3 kwanza. Wanakupa tena 3. Kila ukienda wanakufanyia vipimo, wanaangalia kama ugonjwa upo au uko tena sehemu nyingine ama vipi. Hivyo.
Okay. Mtazamaji wa Sat Media, ni Helen Abdi Hassan, yeye ni shujaa, tunamuita shujaa. Hapa ninapozungumza naye alikuwa na kansa ya titi na amepata uponyaji. Kwa hiyo tumeona tumlete tusikilize simulizi yake itupe moyo na kutufunza pia. Sasa tukirudi mamangu Helen kwenye chakula, zamani ulikuwa unakula vyakula gani hasa?
Ndio.
Maana huna appetite, lakini vyakula gani hasa walivisema kwamba ukila hivi vitasaidia?
Kwanza nesi wa kwanza aliyenihudumia pale Muhimbili aliniambia hakunipa na yani vyakula kwamba ule kitu fulani. Lakini nakwambia kula kile chakula isipokuwa kula kidogo. Kama ni ugali, kula ugali kidogo, mboga za majani nyingi.
Kidogo.
Unatakiwa kula mboga za majani sana.
Okay.
Unatakiwa matunda sana.
Okay.
Na matunda yenye vitamini C kwa ajili ya kinga.
Okay.
Ili kinga isishuke.
Kwa hiyo ukwaju ukwaju hivi, vitamini C nyingi, ubuyu, maepo.
Juisi za ubuyu, maepo.
Kumbe wenzetu ulikuwa kama unatoka South Africa hivi, maepo yapo mengi, au Lushoto hapa Tanzania. Nyumbani tukifungua kama ni friji yamejaa maepo. Hongera sana. Basi at least umetufunza, kwa sababu wengine tulikuwa hatufahamu hapa. Na mboga za majani tunazo Tanzania, tumebahatika tunazo nyingi sana. Ehe, na hiyo ilikuwa kwa kipindi gani umekula hivyo
Yaani hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa mara kwa mara, na hata unapoenda kwenye uchunguzi wanashauri hata kama ambaye hujapata ule ugonjwa unatakiwa kutumia vitu hivyo sana, kwa sababu kwanza umri ukishafikia miaka 50 kwenda mbele, mecha kinga inashuka.
mpaka sasa? Okay.
Kwa hiyo ni rahisi kupata maradhi aina yoyote.
Kansa au maradhi mengine.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunashauriwa tuwe tunakula mara kwa mara.
Mboga mboga, matunda.
Mboga mboga tena yenye
Maswala ya chipsi, mayai huku tusahau.
mafuta tunatakiwa kuacha mafuta. Mafuta wanasema mafuta ya wanyama na mafuta ya kupima ya madukani ya sijui Korea yale. Kwa sababu yanaganda. Tutumie sana mafuta ya mimea.
Ni kama karanga, ufuta, ambazo pia Tanzania pia uko mwingi tu, mtazamaji wetu.
Ndio.
Sawa. Na kwenye nafaka huku, je, nafaka zilizokobolewa au nafaka yoyote tu tunaweza kutumia kwa jinsi mlivyopewa elimu?
Kwenye nafaka kuna kila kitu tunatakiwa kutumia kwa kiasi, ndivyo tulivyoambiwa.
Okay.
Hatukupimiwa kwamba hiki au hiki. Unatakiwa utumie kwa kiasi. Kila kitu kwa kiasi.
Okay. Sawa, mtazamaji, ni Helen Abdi Hassan, yeye ni mwanamke shujaa na amepona ugonjwa wa kansa ya titi na niko naye humu ndani tukipata simulizi zake. Lakini tukija kisaikolojia, ulikuwa sawa katika hiyo hali? Na ndugu, kuna watu wanakimbiwa na ndugu, si unajua?
Ni kweli.
Na hata wakati unazunguka huko mahospitalini ulikuwa unasikiliza wengine kwamba hapa mimi nimeletwa, watu hawatokei.
Ni kweli.
Je, hiyo hali kwako wewe ilikukuta? Na kama ilikukuta, waliibuka watu gani wa kukutia moyo na moyo wa aina gani? Tupate simulizi.
Yaani kwanza mimi namshukuru Mungu sana. Alinifanya mpaka leo niko hapa na kutoa ushuhuda wa jambo hili. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wangu na mama yangu mchungaji, mama mchungaji, wazazi wangu wa kiroho wamenitia moyo sana. Mume wangu amenitia moyo sana. Familia yangu ambayo ni upande wangu na upande wa mume wangu, wote hawakuniacha. Marafiki na kanisa zima kwa ujumla, waumini wenzangu wote walikuwa pamoja na mimi.
Wanakuombea, kukutia moyo, mwenye kuleta epo, ukwaju.
Wananiombea kabisa. Yaani sijawahi kupungukiwa. Namshukuru Mungu sana.
Si wengine pia hatukukujua, tungekuletea ukwaju walai. Mi sokoni kwetu uko mwingi. Aha. Na je, wenzako katika simulizi uliokutana nao kule Muhimbili, Ocean Road, je, ulipata kusikia wengine walieleza changamoto zao ni zipi? Na hasa kwenye hili tuliotoka kuzungumza, hili la jamii kukubeba,
Wengine nishakutana na mama mmoja akasema, yani yeye amesimama yeye kama yeye.
yaani jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja. Na hao wengine wanafuata tu ile mdogo mdogo, lakini anakuambia ndugu wa karibu kabisa, anakuambia una ugonjwa wa laana, na ni mtu ambaye amemsaidia yeye, amemlea yeye toka kama mama, amemsomesha mpaka amepata kazi, amepata shida ile, anamwambia ana ugonjwa wa laana.
Sa? Wala Aha, akijua yeye kwenye hii dunia anazunguka kwenye dunia nyingine, kumbe ni dunia ni aha. Hizo ni kati ya simulizi ambazo umepata kuzisikia kule.
Kwa kweli.
Unafikiri kwa mgonjwa ambaye ana kansa au wagonjwa wengine tu ambao tunao ndani ya jamii au sisi wenyewe pia ikifikia hiyo hali tunatakiwa kutiana moyo kwa namna gani?
Ndio. Ndio. Kwa kweli moyo unahitajika sana. Kwa sababu kwanza ushukuru Mungu kama una imani.
Aha, imani ni kitu muhimu cha kwanza.
Sana sana. Kwa sababu ni yani anayeugua akiwa na imani na anayeugua akiwa hana imani ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Mwenye imani anaamini nitapona. Asiyekuwa na imani anajua mimi ndio basi.
Mimi ndio basi, na kutokana na maneno ya watu pia ya huko nje. Oh, sawa sawa. Kwa maana hiyo kwako unatupa ushuhuda kwamba kwenye imani, iwe Muislamu, iwe Mkristo, iwe anaamini chochote, imani ni kitu muhimu cha uponyaji.
Yaani Mungu ni kitu cha kwanza, kwa sababu madaktari wapo ni madaktari, lakini Mungu ndo daktari mkuu.
Na wapo ambao mimi nimepata kushuhudia, tuna mwenzetu ana dada yake bado yuko hospitali, lakini yeye alianza kugawa vitu kabla hata hajafanyiwa chochote, hata operation yenyewe alivyoambiwa tu atakatwa maziwa yote mawili, na afu hana mtoto, kwa hiyo ilimkatisha tamaa. Mtu kama huyu unamtia moyo kiasi gani?
Yaani mimi napenda kumwambia tu kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Asikate tamaa, kwa sababu shetani yupo kazini muda wote.
Okay.
Unavyoinamisha moyo ndio unajimaliza. Shetani anapitia mawazo yako unayoyawaza na yeye anapatia hapo hapo. Kwa hiyo aamini kwamba Mungu yupo pamoja na yeye.
Okay.
Ehe. Na tunapopewa ushauri na madaktari basi tufate pia vile inavyotakiwa.
Na kingine?
Tuepuke sana elimu za mtaani.
Kwa unamtia moyo kwanza, aamini Mungu yupo, kingine afuate ushauri wa daktari, lakini yeye kwa bahati mbaya mume amefariki.
Ndio.
Unamtiaje moyo katika eneo hilo? Yaani akiwa kwenye matibabu ndani ya wiki moja mume akafariki ghafla.
Asiogope. Mume wa wajane yupo.
Ambaye?
Ni Mungu. Yesu Kristo yuko pamoja naye.
Okay.
Asiogope.
Okay, unamtia moyo kwa namna hiyo.
Ndio.
Mtazamaji, una neno lingine lolote la kutuasa na hasa tuliokuwa na hasa kwenye kutambua, unatuasa kwa neno lipi? Yaani sisi kujitambua.
Kwanza cha kwanza tuwe na tabia ya kupima afya. Mara kwa mara tuwe tunaenda kwenye uchunguzi.
Okay.
Ukigundua mapema ni vizuri zaidi. Kwa sababu ugonjwa wa kansa mpaka kuja kugundua, yaani ukiona hapa mbona nina shida hii, ujue tayari umeshakuwa. Ehe, kwa hiyo mara kwa mara tunatakiwa tufike kwenye uchunguzi. Ili ugundue kama uko sawa ama hauko sawa.
Na kingine ambacho unatushauri na hasa jamii katika kuwacha wagonjwa?
Yaani katika kuacha wagonjwa, naomba jamii inayotuzunguka akisikia mtu ana ugonjwa huu wa kansa, kwa kweli sadaka yake aipeleke pale, Mungu atamuona, akamtie moyo, asimuache.
Mi nimeelewa na nimeguswa mtazamaji. Kwanza nikushukuru sana mamangu Hellen Abdi Hassan kwa kufika katika Sat Media na kutushuhudia ushuhuda wako wa kweli kabisa, na Mungu tunakuombea uendelee kuwa na afya njema, tushirikiane kwenye vipindi vingine vya maendeleo.
Amina. Amina.
Najua si ni mjasiriamali au ni mtu, nimeambiwa ni mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa. Kwa hiyo hapa mwenzenu nikiaga naombewa hapa hapa napata baraka zangu. Niko na mzee wa kanisa hapa. Nikushukuru sana kwa kufika na asante sana.
Asante. Amina, asante.
Yes. Yes. Na mtazamaji pia nikushukuru sana. Huu ni ushuhuda kati ya shuhuda nyingi ambazo tutakuwa pia tunakuletea hapa hapa ndani ya Sat Media. Leo tulikuwa tunaangalia tunamwangalia shujaa, mwanamke shujaa aliyepona ugonjwa wa kansa na akiwa anatushuhudia ushuhuda wa kupona kansa ya titi, Bi Hellen Abdi Hassan. Mimi naitwa Belinda Semtandi, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Sat Media na asante sana.